Ninaweza nikadiriki kusema pasipo kupepesa macho kwamba kama kuna jambo zito sana kwenye hii nchi kulisolve, basi ni hili swala linalowahusu Simba na Yanga. Kusema la ukweli, limefika kwenye hatua ambayo ni nzito sana. Kulisolve linahitaji litumie akili kubwa sana, lakini ninaungana pia na wale ambao wanasema busara itumike, lakini pia ninawaunga mkono wale ambao wanasema kanuni itumike zaidi, na nitakwambia kwa nini. Ninasema ninaungana na wanaosema busara itumike kwa sababu ya maslahi mapana ya mpira wetu na kwa maslahi mapana ya baadhi ya viongozi. Kwa sababu busara ikitumika, kuna viongozi ambao walistahili wajiuzulu kwenye hili swala la Simba na Yanga. Bahati mbaya au bahati nzuri, kwa sababu ya sintofahamu hii ambayo inaendelea, hawa watu hawezi kujiuzulu. Na wameweka kwenye kona mbaya, na ukilitazama hili swala kwa jicho la karibu kabisa utakubaliana na mimi kwamba tayari lishaonekana kuwa mwiba mzito kwa upande wao na wanahaha namna ya kulimaliza. Na ndiyo maana juzi tulimsikia Steven Mguto akizungumza mbele ya vyombo vya habari kwamba tukishindwa tutaiomba serikali itusaidie katika hili. Steven Mguto aliweka wazi matamanio ya kuialika serikali kwenye hili ili wasaidie, mara baada ya kuona kwamba ikitumika busara hiyo ya kuwaita Simba, Yanga, bodi ya ligi sehemu moja na kuzungumza, basi busara inaweza ikasaidia wao wasing'atuke madarakani. Waswahili wana msemo mmoja anasema, kusamehe si kusahau. Tunaweza tukakubaliana maisha yaendelee, lakini hawa watu hawatosahau, watabaki na vinyongo, lakini wapo ambao wanaendelea kusema mtu fulani ajiuzuru. Ndio maana nakubaliana wanaosema busara itumike. Nakubaliana pia na wanaosema kanuni itumike, kwa sababu tuliziweka kanuni ili kuipisha busara, kwa sababu hata mpumbavu akikubaliwa na wengi anaonekana anaongea mambo yenye busara. Busara ni nini? Busara ni kutoiangalia sheria na kutotazama taratibu na kutazama ni kwa namna gani tunaweza tukabumba bumba ya mambo yaweze kupita. Ni funika kombe mwana haramu apite. Yani mtoto fulani amelawitiwa au amebakwa, tunatumia busara kama familia kukaa chini na kuzungumza namna ya kutompeleka mtu mmoja kwenda mahakamani ama gerezani. Tunaamua kumalizana kifamilia, tunapoozana ili maisha yaendelee. Busara ni kuipuuza kanuni na sheria. Sasa wanaoipinga hiyo wanahitaji utaratibu wa kanuni na sheria uweze kufuatwa. Na mimi binafsi nasema yes, we should follow that. Lazima kanuni na sheria zifuatwe, lakini sometimes nasema no, lazima tuzitazame na busara. Yote yakichanganywa kwa wakati mmoja, asiye na busara hana maarifa. Mwenye maarifa anayo busara na ataitumia, atafuata taratibu na sheria. That's why nawaalika kwenye meza ya mazungumzo. Lakini kwa nini nimekuambia kwamba ili swala hapa lilipofika limeshakuwa zito? Nimekuambia hivyo kwa sababu ninavyozungumza nanyi, taarifa ni kwamba kutoka kwa mdau mmoja wa soka ambaye pia ni mwanachama wa kikosi cha Young Africans anayefahamika kama Samuel John Marwa. Huyu jamaa anatokea pale jijini Mbeya. Sasa yeye kupitia kwa advocate anayefahamika kama Mwiganga Law Chambers wameandika barua kwenda kwenye kikosi, kwenda bodi ya ligi. Huyu anatokea Iringa, ambaye ameitaka bodi ya ligi kuu Tanzania Bara TPLB ndani ya siku 7 kuanzia leo kutekeleza mambo kadhaa, ama sivyo atafikisha bodi hiyo mahakamani ya haraka iwezekanavyo. Yeye anachohitaji ni nini? Unaweza ukawa unajiuliza kwamba bwana anachohitaji ni nini? Madai hayo yanatokana na uamuzi usio halali wa bodi ya ligi kuu Tanzania Bara kuahirisha mechi namba 184 ya NBC tarehe 8 Machi mwaka 2025, ikiwa ni pamoja na kurejeshwa kwa gharama alizoingia kwenda Dar kushuhudia hiyo mechi, pia Yanga kupatiwa pointi 3 na magoli 3. Taarifa kutoka chanzo cha kuaminika mkoani Iringa kinasema demand notes hii ilishatumwa katika ofisi ya za TFF. Hii barua imeandikwa na huyu jamaa anaitwa imetoka kwa Mwiganga Law Chambers ambao wao wanahusika na masuala yote ya kisheria. Wameandika barua yao ambayo imeenda Tanzania Premier League Board na ina kila kitu ambacho wanaisoma, PO Box hizo hizo Dar es Salaam, wakisema demand for immediate action with respect to award the point to award 3 points and 3 goals to Young Africans. Hii ndivyo ambavyo barua inavyosema na imetumwa ndani ya kikosi ya Young Africans. Hii barua ina vipengele takriban vitano na imegongwa muhuri na huyo mwanasheria ambao tayari imeshatumwa kule kwenye bodi ya ligi kuu Tanzania Bara. Of course, alichokifanya ni kichekesho. Kwa nini nasema alichokifanya ni kichekesho? Kwa sababu kubwa moja tu, mpira wa miguu hauhusiani na masuala ya mahakamani, na vovote vile mahakama haina haki ya kuingilia masuala ya mpira wa miguu. Ili ni swala ambalo linabidi liadhibiwe kwa kufata mamlaka za kisheria za mpira wa miguu. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara wana kamati zao ambazo wanawajibishana kwa mambo mbalimbali ambayo yanayotokea. So barua hii iliyoandikwa atajibiwa pasina shaka, lakini akipeleka bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara mahakamani, manaka atakuwa ametengeneza kesi nyingine, na FIFA wakigundua hilo moja kwa moja wanaweza wakasababisha hii kitu ikapelekwa mahakamani moja kwa moja, na mwisho wa siku itakuja, itasababisha mpira wetu ufungiwe na itakuja kutuletea shida ya moja kwa moja. Lakini hii inatupa tafsiri ya kwamba walio wengi hawajafurahishwa na hiki ambacho kinaendelea kwenye mpira wetu. Wanatamani kuona niseme ni kama haki ikifuatwa na uamuzi wa haraka kabisa na wa dhati ukitolewa mapema. Yani yule aliyekosea awajibishwe na yule ambaye amesababisha haya yote atokee awajibishwe. Amewatumia demand notes au bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara wanaweza kuamua kufanya mambo mawili ili swala lisiwe kubwa. Moja ni kumjibu kwamba ili bado linaendelea kwenye taratibu za kindani za shirikisho la mpira miguu Tanzania, aendelee kusubiri. Lakini jambo la pili ni kumrudishia gharama yake ambayo alitumia kuja Dar es Salaam. Lakini wakifanya hivyo, bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara wanajiweka kwenye muktadha mgumu sana, kwa sababu wengine wakipata taarifa kwamba huyo bwana alilipwa inakuwa ni hatari sana, kwa sababu na wao wataanza kudemand kupewa hela zao. Hizi zote ni consequences ambazo tunazipokea kama sehemu ya kughairisha mchezo kwa kuzipuuzia kanuni kadhaa pasipo kuzifuata kanuni zote. Mwisho wa siku unaweza ona hapa tulipofika, tumefika kwenye maeneo ambayo watu wanapelekana mahakamani na watu wanafanya kila linalowezekana, alimradi tu waweze kupata kurudisha hasara waliyopata, lakini kuitetea klabu ya Young Africans. Nchi nzima sasa hivi unaweza ukaona kwamba kila mmoja anatoa matamko yake, kila mmoja anazungumza hili, kila mmoja anazungumza hili. Kwa nini watu wanazungumza yote? Wanazungumza yote kwa maana ya kutoa taswira ya kwamba hawajafurahishwa na hiki kinachoendelea. Lakini mwisho wake tunaweza tukawa tunaenda kuchimbia mpira wetu. Ikiwa ujamaa ataenda mahakamani, maana yake moja kwa moja atakuwa anasababisha mpira wetu ufungiwe, ama tufungiwe kutojihusisha na masuala ya mpira. Ndio maana nadhani ni haraka inabidi ifanyike haraka iwezekanavyo, vyombo vya bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kila mmoja anayehusika kulitolea ufafanuzi hili swala ili tusije tukafika kwenye eneo la kuharibu mpira wetu. Asante, mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi, sijui wewe unaitwa nani. Asante, bye bye.